Sihitaji salamu yako. Hivi bado upo umeng'ang'ania kwenye hii nyumba? Hukupewa salamu zangu? Nilisema sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Hii nyumba haikujengwa kwa ajili ya majini, ni kwa ajili ya kuishi watu. Umenielewa? Huyo mfanyakazi wako, si ni nani wako, hakukupa salamu zangu? Umekosa sehemu ya kuishi huko ujinini? Kuna mabahari, kuna mito, kuna maziwa. Ulikosa pa kukaa mpaka unakuja nchi kavu kuja kutusumbua kwenye nyumba zetu. Nimesema sikuhitaji.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Pale pale kwenye ile nyumba ambayo tulimwacha mama yake, inasemekana ndipo babake alipo na ndipo Saliwati alipoenda. Sasa nikasema niende peke yangu? Hapana. Nikamwambie Siti? Hapana. Nikasema nimfuate Nia. Nia, naomba unisindikize twende. Twende tukajue mbivu na mbichi. Inawezekana tukamjua huyo baba yake kweli labda yupo, tukaweza kukutana naye, tukajua tunafanya Nia. Yule mtoto anaweza kaondoka.
Masailo, mimi siwezi kwenda.
Nia, acha mimi niende. Vipi?
Usiende Masailo, kuna hatari.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto.
Hivi Sari, una shida gani Sari? Kwa nini uko hivi Sari? Mbona wewe ni mtoto mzuri, mtoto msikivu? Aya, niambie, ulienda wapi? Na kwa ajili gani umeondoka bila kuaga? Umetuachia huku sisi simanzi kubwa. Yaani umetufanya sisi watu wazima tunavurugwa, hatuelewi hata tufanye nini. Tuanzie wapi kukutafuta? Ulienda wapi?
Nisamehe anti, nilokutana naye kule ni makubwa sana.
Makubwa yapi yaliyokutana nayo? Na kwa ajili gani uondoke bila kuaga Sari?
Natamani kukwambia ila nahisi peke yako hautayaweza.
Kwani ukiniambia utapatwa na tatizo gani? Au shida gani ambayo itakupata? Eti
Ukamwita Anko Masailo niwaambie pamoja.
anko wako ameenda kutafuta kwa sababu umeondoka bila kuaga.
Ha! Ha! Anko Masailo ameenda kunitafuta mimi? Inawezekanaje? Kwani yeye alikuwa anajua mimi nilipo?
Ameenda kukutafuta, mimi sijui hata ameenda kukutafutia wapi. Na yeye mwenyewe haelewi anaenda kuanzia wapi, kwa sababu tulikuwa tumevurugwa, yani nyumba nzima tumevurugwa, hatuelewi, tumechanganyikiwa.
Anti, mpigie sana anko. Hata yatatokea matatizo makubwa sana. Anti, mwambie arudi sasa hivi, kuna matatizo kwa alipo.
Sawa, twende tukachukue simu.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Halo.
Hello.
Masailo, uko wapi?
Siti. Yaani mambo yananichanganya sana. Nipo huko mtaani naendelea kumtafuta Saliwati na hata sijui nitampata vipi.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Huku Sari karudi. Alafu mbaya zaidi analalamika sijui kuna shida huko, kuna matatizo. Hebu fanya haraka urudi hapa nyumbani maana mimi mwenyewe simuelewi Sari.
Sarwati amerudi.
Amerudi, yani amerudi, mimi mwenyewe sielewi hapa.
Kwa hiyo atakuniambia yuko nyumbani mtoto, si ndio?
Masailo, fanya urudi hapa nyumbani.
Sasa nisikilize. Akija hata dakika 3 ukaa naye mbali. Bananishe mpaka atakapofika hapo tafadhali.
Masailo, mimi siwezi bila wewe, fanya uje. Wewe mwenyewe Sari watu unamjua, unamfahamu vizuri tu.
Basi sawa, nakuja hapo sasa hivi.
Anko na Anti Siti, naombeni mnisamehe sana. Nilikwenda bila kuaga kwa sababu ya hasira. Najua tukiacha yote, yule mimi ni mama yangu. Kwa hiyo likitokea lolote lazima niumie, ila anko sintorudia tena.
Sarwati uko sahihi, lakini ulipaswa tushirikishe kwa sababu haya masuala kuanza peke yako na huwezi kuyamaliza peke yako. Kwa ulipaswa na sisi kutushirikisha kwenye kila hatua unataka kuipiga. Basi angalau hata mimi ungenificha, lakini ungemwambia anti yako. Sasa unakurupuka tu, unafanya maamuzi wewe peke yako, na mwisho wa siku unarudi unatuambia samahani, haitojirudia, ni hasira. Hata sisi pia natuuma. Hata sisi pia tunaumia kwa sababu yule ni familia yetu, ni ndugu yetu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo isijirudie tena.
Nimeahidi anko sintorudia. Mmenielewa?
Sawa, sisi tumekuelewa.
Sasa kule nimekutana na makubwa sana, ni mazito na yanatisha. Anti, unamjua Switi?
Switi
Sasa Switi amekuja
amekuja?
na amekuja kupambana na mimi.
Amekuja kupambana na wewe. Mungu wangu. Sasa itakuwaje? Au tufanye nini hapo Sari?
Amenitisha sana, lakini mimi sikuogopa.
Huyo Switi ni nani?
Switi ni partner. Ni partner wa familia yetu. Ni mtoto mdogo lakini ana nguvu na ana maarifa makubwa sana. Sijui itakuwaje.
Mimi nafahamu Sultani amesafiri. Ameenda Uarabuni. Kwa hiyo huyo ina maana Switi ametoka Uarabuni au imekuwaje kuwaje?
Ni kweli baba ameenda Misri. Na kama angekuwa amerudi, baba angefika hapa. Baba yangu namjua vizuri sana. Huyo mtoto hajatokea Misri, ila ni mwana wa majini wa hapa hapa kwenye dunia yenu.
Kwa hiyo anko na anti, vita imefufuka upya. Natakiwa tujipange na kupambana. Mmenielewa anko na anti?
Sawa, sisi tumekuelewa. Unajua hiyo vita ni kubwa. Kama wamerudi tena itakuwaje? Tutaweza kupambana nao kweli?
Simuogope, lazima tutashinda. Niamini mimi. Ila mshirikisheni Antinia, tuwe naye. Mmenielewa? Ni muda wa kutuliza vichwa vyenu hivi. Silete utani, ni hatari. Sawa anti?
Sisi tumekuelewa. Tumekuelewa na tutatuliza. Unajua kuna muda Sari watakiwa tambue sisi ni watu wazima, kwa kuna lugha ya kuongea na watu wazima.
Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Karibu. Shika.
Sina haja ya salamu yako. Masailo yupo?
Yupo.
Namhitaji.
Masailo. Masailo.
Mama.
Kuna mgeni wako.
Mama. Karibu.
Naomba niongee na wewe pale.
Ndio mama.
Masailo, nimekuja kwako. Hii nyumba nimekupangisha wewe. Lakini kwa taarifa nilizozipata mtaa mzima, Masailo sasa hivi naishi na viumbe ambavyo sio binadamu. Alafu naishi nao kwenye nyumba yangu. Naomba nisikilize. Unaishi na watu ambao sio binadamu kwenye nyumba yangu. Ruhusa hiyo umeipata wapi Masailo?
Ni kweli mama, ni kweli kabisa, lakini wenyewe wala hawazuri.
Sitaki kwako, hawazuri kwako, sio kwangu. Unajua nyumba yangu nimetengeneza katika mazingira gani? Masailo, naomba unirudishie nyumba yangu.
Lakini mama, mimi ungenisikiliza kwanza. Hawa walikuwa na matatizo, ilikuwa lazima nijaribu kuku.
Sihitaji matatizo yao Masailo, nahitaji nyumba yangu. Mume wangu wakati anakuandikia mkataba ulimwambia unaishi na nani?
Nilisema naishi peke yangu mama.
Na hao viumbe uliowaleta humu ndani, yeye anawajua. Wewe unauchezea moto. Hii sura ukija kuiona tena hapa kwako nitakuja kivingine, na utakaponijua kama mimi sivyo. Naomba kama hao viumbe hawana matatizo kwako, sio kwenye nyumba yangu, na utakuja kunijua mimi nani zaidi.
Okay, twende ndani Siti.
Masailo, yule ni nani?
Yule ni mmiliki wa hii nyumba, yaani ndio mwenye hii nyumba tunayokaa sisi hapa. Nyumba yake mwenyewe ndio yule pale.
Na mbona kama vile mlikuwa mnagombana?
Amna, yaani yule namna anavyoongea ukimwangalia hivi unaweza ukasema tunagombana, lakini wala ndio aina ya uongeaji wake. Twende tu ndani, hamna shida.
Kwa hiyo kwani kuna tatizo?
Hapana, kuna tatizo.
Sasa amekuja na shida gani?
Amekuja kunipa taarifa ya kwamba anataka afanye ukarabati wa hii nyumba. Kwa hiyo nisishangae muda wowote inawezekana wakaja mafundi. Unajua mimi kabla sijahamia kwenye hii nyumba, yeye aliniambia kabisa utaratibu wangu, sikutaka aingie mpangaji mpaka nikarabati, niweke rangi na kila kitu na kila kitu. Sasa mimi nikalazimisha kama kuforce, kwa sababu kule nilikuwa nakaa mwanzo kwa jengo lilikuwa imeshaisha. Kwa nikamwambia mimi nitaingia, kama kuna lolote utalifanya wakati mimi niko humo ndani. Kwa hiyo hapa nimekuja kunipa taarifa ya kwamba muda wowote watakuja mafundi. Kwa hiyo nisishangae. Ndio hilo tu, wala hamna kitu kingine Siti. Basi tuweze tukaenda ndani mpenzi wangu. Sawa?
Sawa.
Twende. Siti.
Abe.
Njoo.
Sawa.
Siti, unamwona huyu mtoto? Mimi nilikutana naye wakati namtafuta Sarwat kule njiani. Sasa leo amekuja nyumbani kufuata nini? Hebu ngoja nimsikilize.
Masailo.
Siti, Nini?
Hivi huyu mtoto unamjua vizuri?
Huyu mimi jana nimekutana naye njiani huyu. Akaniambia sijui nini. Huyu wakati namtafuta Sarwati, huyu jana nakumbuka nilikutana naye ndo huyu mtoto huyu. Akajibu mwenyewe asieleweka eleweka huyu.
Masailo, sikia. Tunatakiwa tu makini hapa. Huyu mtoto ndio yule aliyosema Sarwat jana. Anaitwa Switi. Tusipokuwa makini hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Switi.
Huyu mtoto kwa hiyo ni jini.
Anatumika sana kuua watu. Nakwambia tusipokuwa makini hapa tunaweza wote hapa tukafa.
Sasa tufanyaje?
Ngoja kwanza mimi niende. Unatakiwa uwe makini hapa eh?
Unaenda kuongea naye? Siti, kuwa makini sawa? Akikugusa tu, akikugusa tu. Fata.
Siti, habari za siku nyingi.
Nzuri Switi.
Nimefurahi sana kukuona tena Siti. Ni miaka miwili sasa hujaonana, si ndio? Mbona huna furaha?
Switi, unaweza kusema kilichokuleta. Achana na furaha yangu.
Sawa, nimekuja kukupa salamu sasa Siti. Siti, haufanani kuwa msaliti. Babako mzee Sultani amesafiri, sio muda mrefu atarudi, na ataporudi ataangamiza nyote wasaliti. Hamtapona, mtakufa kwa sababu mnafuata binadamu na kuacha tamaduni zenu. Na mimi nitashirikiana nao, nitahakikisha na wasambaratisha na nitawasambaratisha. Sali, nilikuwa nishampa ujumbe, ilikuwa ni bado wewe tu. Mjiandae kwa vita, hamtaniweza. Hizo ni salamu tu, unaweza ukaenda.
Switi, huku ndo nyumbani kwetu na sitaki kusikia neno msaliti litoke kwenye kinywa chako uniambie mimi. Hata kama una nguvu kiasi gani, nitapambana na wewe. Uzuri sina nidhamu ya woga. Chochote kitakachotokea kwangu ni sawa.
Mwambie Masailo, mimi ninaitwa Switi, mtoa roho.
Jina lako kwake halina faida yoyote.
Nenda, nenda.
Anasemaje? Amekufanya nini? Niambie sasa hivi, amekufanya nini?
Alivyoniambia huwezi kuvifanya. Em, twende ndani.
Simuogopi mimi.
Twende ndani.
Sihitaji salamu yako. Hivi bado upo umeng'ang'ania kwenye hii nyumba? Hukupewa salamu zangu? Nilisema sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Hii nyumba haikujengwa kwa ajili ya majini, ni kwa ajili ya kuishi watu. Umenielewa?
Huyo mfanyakazi wako si ni nani wako hakukupa salamu zangu? Umekosa sehemu ya kuishi huko ujinini eh? Kuna mabahari, kuna mito, kuna maziwa. Ulikosa pa kukaa mpaka unakuja nchi kavu kuja kutusumbua kwenye nyumba zetu. Nimesema sikuhitaji.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia,